Mimi nataka tuandamane kuandamana. Ile ya serious. Hiyo vitu vingine haijatusaidia kwa sasa.
Hii yani uandamane kabisa.
Kabisa kabisa.
Ai.
Sasa tunangojea tuambiwe tutokee.
Hata saa hii ukiambiwa.
Hata sasa hivi watu waambie tutokee. Hata hatuna kazi. Haki.
Hii ni sauti ya Mkenya na tuko ground. Wakenya wanatoa sauti yao, wanasema kwamba huyu ndugu amesema wako tayari kuandamana.
Sisi watu wamesoma, watu wako na makaratasi hadi degree, na mtu anakaa nyumbani bila hata kupata kazi. Sasa mimi nasema watu wenye wanafanya maandamano, hiyo ni kazi nzuri. At least serikali isikie maombi yao na wapate hao watu wapate kusaidika.
Yes.
Yes.
Sasa wewe umejua wanaandamana juu ya nini?
Mimi sijui kwa hao, lakini kwa pia sisi walimu tuko na hiyo changamoto sana kwa upande wa kupata kazi.
Yes.
Yes.
So wewe unasema kwamba waandamane tu.
Mimi nasema ya kwamba waandamane, at least serikali ichukue hatua ndio hao watu wapate kusaidika.
Oh, okay.
Wanaenda kuiba, si tunaenda kuandamana. Hao watu ni wezi. Na wao watu ni wezi.
Wezi.
Wanaenda kuiba. Mbona mtu asikuje tumpe kazi ya mjengo?
Yes.
Akuja afanya aende apate sabuni. Anaenda kuandamana. Na kuna familia atalisha maandamano.
Ah, hii hapana. Hii hapana.
Si ni makosa?
Ni makosa.
Sasa ambieni Raila vile alianguka kura awache kusumbua wananchi.
Yes.
Yeye aende nyumbani atulie pole pole.
Maandamano na Hustler Fund unasema nini?
Mimi napenda maandamano. Napenda maandamano.
Kwa hivyo utakuwa kwa maandamano?
Ni mzuri sana.
Wewe unapenda maandamano? Umeandamana?
Ndio.
Maandamano kwa sasa sioni kama
Haifai? Asante sana. Wewe ndugu amesema Maandamano utaki?
maandamano hapana. Ah, mimi sitaki. Mimi nataka amani.
Wewe unataka amani. Asante.
Kwangu mimi ningeweza kuhimiza Wakenya wenzangu, ni vizuri tushughulike na kazi kuliko kwenda maandamano. Heri tung'ang'ane na kazi kuliko kupoteza wakati.
Yes.
Hiyo maandamano hatutafaidika na chochote.
Yes.
Na ni vizuri tuko hustle kuliko kuharibu wakati wetu.
Yes.
Yeah.
Sasa ushauri yako unasema afadhali watu wafanye kazi zao.
Kwanza maandamano hiyo ni haki ya Mkenya. Sisi kama Azimio hatujafurahia vile kulienda.
Yes.
Na tulikuwa tuandamane tuokoe hao makomishona wanne wa IEBC.
Yes.
Na tena serikali ya Kenya iko na tear gas na itumiki.
Yes.
Miaka 5 hatujakula tear gas.
Yaani wewe unataka tear gas ikuje?
Ikuje kabisa.
Iko kwa budget.
Hiyo iko kwa budget.
Atuwafanye nini?
Iko kwa budget.
Wasome tear gas kwa budget.
Na hiyo ni haki ya Mkenya.
Hiyo ni tax yetu. Hiyo ni tax yetu.
Hiyo ni haki ya Mkenya.
Na hiyo
Nilikuwa nasema Raila kuna utaratibu pia wa kufanya demonstration.
Yes.
Tusiwe na ile system ambayo tulikuwa naye kutoka kitambo.
Yes.
Na tunajua kila mtu ana haki yake ya kwenda kufanya.
Yes.
Lakini afanye utaratibu kwa sababu kuna watu ambaye tungependa hii serikali ionyeshe picha ambaye haina mambo ya kutumia tear gas kama huyu kijana vile anasema. Maana wenye kuumia ni hawa vijana.
Yes, yes.
Sisi kama wazee si tunataka kukuwe na kitu ya amani.
Yes.
Na
Na maandamano unasemaje?
Mimi sina haja na maandamano kwa sababu haitalisha familia yangu.
Badilisha.
Hiyo haita change kitu yote kuhusu familia yangu. Usaidizi. Mimi maneno atuongelea Hustler Fund.
Hustler Fund.
Sisi tunaingia kwa maandamano.
Hustler Fund unasemaje?
Hustler Fund si mbaya.
Yes. Na umepokea yako?
Nilipewa 500 nikanunua unga mbili.
Yaani ulichukua Hustler Fund ukalipa Ukalipa unga mbili.
Nikanunua unga mbili.
Sasa utaanza kurudisha.
Nitaanza kurudisha.
Na Hustler Fund umepokea?
Yeah, ilipokea lakini pesa ile kama marupurupu ile tu ya kusema shukurani kwa kupiga kura.
Sasa hiyo pesa unalipa?
Ah, wangoje kama tutalipa wangoje. Wangoje.
Hii ni sauti ya Mkenya. Wakenya wanasema kwamba leo unajua hii ni channel yenye kila mtu anatoa sauti yake. Wanasema kwamba hiyo pesa ni marupurupu na ni zetu hizi pesa. Sasa sijui.
Mbaya sababu inatusaidia kwa unga.
Yes.
Lakini maandamano tear gas hiyo ndio tunaogopa. Sisi tunataka amani.
Wewe unataka amani. Kwa hivyo sasa wewe unasema maandamano sikuwe. Wewe unakataa hiyo kabisa. Asante sana. Hii ni sauti ya Mkenya, unapigania haki.
Si ndio?
Na kuhusu Hustler Fund.
Ah, hiyo ni pesa yetu hiyo ilipo.
Eh?
Hiyo ni pesa yetu ilipo. Hiyo ni pesa yetu ilipo.
Sasa inamaanisha hutalipa?
Sasa nitapata wapi ya kulipa?
Hautalipa?
Nitapata wapi pesa ya kulipa? Vile nimesimama hivi. Na walisema pesa kwa vijana na vijana hawana kitu.
Kwa hivyo tuseme umerudisha haki yako.
Hiyo ni haki yangu, hiyo ni tax yangu nilikuwa nalipa. Ndio nimerudisha kwa.
Amesema kwanza Hustler Fund ni haki yake amerudisha.
Hiyo ni haki yangu.
Na wakikuja ukushika?
Si wanishike tu juu wanifunge juu saa sina hiyo pesa.
Eh?
Iko wapi? Hata wewe mahali nimesimama hapo unaona niko na hiyo pesa.
Kwa hivyo sasa unaambia nani rais ni asante ama?
Si nini asante, aendelee tu kusaidia wenye wa maskini kama sisi.
Kuhusu mambo ya Hustler Fund unasemaje?
Hustler Fund iko sawa, naweka iko pole pole, iko sawa kabisa.
Ogora amesema ni yake.
Ah, hiyo ni maoni yako, lakini Hustler Fund iko sawa kabisa.
Wewe imekusaidia. Na maandamano
Ya hii.
Alafu badala ya kuongelea Hustler Fund, tuangalie Hustler Fund inatoka wapi.
Yes.
Mnatuuzia mahindi ya kuku, mnataka tukule.
Hii ni sauti ya Mkenya.
Hustler Fund niteke hiyo.
Hustler Fund
Tena inapeanwa na majina.
Ah? Kwa hivyo hujapata?
Mimi nikuonyeshe message 2 hours 2 hours kuanzia siku itoke.
Hujawahi pata?
Na nikikuonyesha Kiprono ako na Hustler Fund.
Yaani wewe umesema upati.
Mimi sijapewa.
Alafu Kiprono anapata.
Kiprono ako nayo.
Ai, hii ni sauti ya Mkenya. Hajapata, ambia serikali.
Ukipewa 500 kwa 250 utakula unga siku ngapi?
Kwa hivyo si wamesema hii pesa ni ya kufanya biashara.
Sasa wewe utafanya biashara na wewe uko na njaa. Uko na njaa. Ufanye biashara na uko na njaa. Kitu ya kwanza utaangalia ni nini?
Hata kwa na wako umeshiba.
Eh?
Hata kwa wako umeshiba.
Watoto walale njaa na uko na 500.
Kitu ya kwanza pesa, kazi kwa vijana waliangusha. Linda mama waliangusha. Fuliza hiyo ndio hiyo. Ndio hiyo tumepewa, ndio hiyo tumepewa 500. Hiyo 500 si yenu kununua unga mbili tu. Na hiyo biashara gani utafungua? Kama mtu amepewa 100 na mwingine amepewa 10,000, nani amesaidia?
Wa 10,000.
Mtu kama amepewa 100 na mwingine amepewa 10,000, nani
25 hiyo inaenda wapi hiyo?
Oh. Sasa ile unalalamikia hiyo.
Nalalamikia hiyo sana. Tungetaka nao tupewe yote, kama ni 500 ikuwe 500 yote. Kama ni 1000 ikuwe 1000 yote.
Sasa wewe yako utalipa?
Nini hiyo?
Umeshalipa yako?
Ah, nikipata pesa nitalipa tu.
Ha? Kwa hivyo huko sure?
Ah, bado siko, najua bado sina pesa.
Kwa hivyo sasa hiyo imeshatumika tu hiyo.
Si nimetumia, ilinisaidia kidogo, nimetumia kiasi.
Kwa hivyo naambia ni serikali asante kwa hiyo pesa ama?
Ah. Sasa 500 inaweza kusaidia kufanya biashara gani?
Hiyo ni kidogo.
Hiyo ni kidogo.
Kidogo.
Ni kidogo bana.
Hebu sema.
Kidogo. Sasa shilingi 500 ni nini?
Wewe umepokea
kazi gani? Nayo utaanzisha kazi gani nayo?
Kama mimi nililipa kununulia mtoto tu diaper, maziwa itoshi.
Generally ukijaribu kufuatilia kabisa, hii ni kuwadaa Wakenya. That's what I can say in person. Hii ni kuwadaa Wakenya.
500.
500 hata haiwezi tosha hata supper, hata lunch peke yake kwa familia. Ili wapee watu pesa yenye mtu anaenda kufanyia biashara. 500 wapewa 500, wakichukua wanakata 25 nini? 25 bob. Wanakupea 475. Wakirudisha tena unalipa 500. Wanamaanisha wanapata 50 bob. Hiyo ni wizi ama si wizi?
Hai.
Hiyo ni wizi na ni ukora wa juu. Ya kuwadaa Wakenya mambo na Hustler Fund. Hii ni ukora ya hali ya juu.
Sisi nataka usaidizi.
Na hii pesa si ati ya serikali, is for the few individuals. Ndio wanaenda kubenefitia hiyo pesa. Hiyo pesa haijatoka kwa treasury, imetoka kwa account ya mtu ili wa benefit kwa wananchi. Naongea kama Mkenya.
Ndio.
Watu wafanye kazi zao. Kama kuna Hustler Fund, unaangalia limit yako mahali imefika, omba loan, chukua wewe, endelesha biashara yako.
Umesema kuhusu Hustler Fund. Wewe umepokea?
Kuna Hustler Fund, mimi nimepokea yangu tayari.
Mimi maoni yangu hakuna maandamano ya maana hapo.
Yes.
Hainifaidi chochote.
Kwa hivyo haisaidii Kenya.
Haina maana yoyote.
Haisaidii chochote.
Haisaidii chochote.
Unaambia nini Wakenya?
Chenye mimi nawaambia waendelee kupambana na hali yao ya kutafuta unga kila siku.
Hii maandamano mimi sioni maana yake.
Eh?
Kwa sababu hata maandamano yenyewe ukiangalia, si wanatetea tu watu wawili.
Yes. Yeah.
Kwani Wakenya wangapi hawana kazi?
Yes.
Wakenya wangapi hawana kazi? Sasa hawa Wakenya wanne tu wanne ama wawili hao.
Yeah.
Hiyo wachane mambo ya maandamano. Atafute kitu kingine ya maana ya kufanya.
Atafute kitu kingine maana kusema.
Hustler Fund ongeze mkono tukule hizi pesa.
Kwa hivyo wewe yako umepokea.
Nimekula kwa 500 na ongeze mkono, nataka mingi zaidi.
Maandamano hapo sioni maana ya maandamano. Kwa sababu ukiangalia kitu yenye anaenda kuandamania haina maana.
Haina maana.
Kwa sababu wanatetea watu wanne kwa sababu wanataka kufutwa kazi.
Yes.
Na hiyo isaidii Mkenya kitu chochote. Kama ni maandamano angeitisha, kama unaona saa hii school fees ya watoto walisema kulikuwa na masomo ya bure kwa serikali ya Uhuru. Saa hiyo masomo ya bure imeondolewa.
Yes.
Sasa kama ni kuandamana, angeitisha maandamano ya kuandamana ili school fees watoto walipiwe school fees kama kitambo.
Yes.
Lakini saa hii maandamano ya kusema kuandamana kwa sababu ya watu wanne, hiyo haifai kabisa.
Yes. Yes.
Tukikuja upande ya Hustler Fund. Hustler Fund yenyewe hiyo pesa, hiyo Hustler Fund ni mzuri, lakini hiyo pesa iko chini sana. Hiyo tuweze ongelea upande wa biashara. Hiyo sio kuinua mtu wa chini.
Yes. Kwa hivyo
Kwa sababu hiyo pesa ingekuwa kama 10,000 na kuendelea, hiyo ingeanza biashara.
Yes.
Kwa sababu hiyo shilingi hiyo 500 kwa sisi haitusaidii kabisa.
Kama wewe unaona hii 500 itafanya biashara gani?
Hiyo hata itoshi kuku. Ingekuwa inatosha kuku, ningenunua kuku nipelekee watoto wangu wakule kwa hata siku mbili, lakini haitoshi kuku. Kwa hivyo mimi sioni hata haja ya kuchukua. Sijachukua.
Sasa kwa hivyo wewe hujachukua Hustler Fund.
Sijachukua.
Wewe unaambiwa uongeze mkono ndio uchukue.
Waongeze ifike 10,000.
Yes. Asante sana, imekuwa maoni ya wetu.
Maandamano haina umuhimu yoyote.
Haina umuhimu.
Haina umuhimu kwa sababu kitu ya kwanza wanaandamana kwa sababu gani? Ni mtu mmoja ama wawili.
Yes.
Kitu ya maana yenye baba angefanya, awekee majamaa lawyers waende kotini iangaliwe. Kama walikuwa na makosa wahukumiwe. Kama hawakuwa na makosa warudishwe kazi.
Yes. Asante sana. Hii ni sauti ya Frank, amezungumza kwamba hii haistahili. Na Hustler Fund.
Hustler Fund ni mzuri.
Yes.
Kwa sababu ndugu yangu hapa amesema 500 ni pesa kidogo, lakini kweli ni mingi kwa sababu kitu ya maana Ruto president anafaa afanye, aongee na county government, waruhusu wamama vijana wafanye kazi.
Yes.
Kwa sababu nikichukua mkopo wa 500 ninunue watermelon ama machungwa ama ndizi na nikubaliwe kutembeza town niuze, nitalipa hiyo pesa.
Yes. Kwa hivyo unamaanisha nini ukisema county ruhusu wafanye kazi?
Sasa kama nimechukua mkopo wa 500 nimenunua miwa, Kanjo ananishika wanaenda na miwa, nitalipaje hii pesa?
Hapa wanashika.
Wanashika. Si hapa, ni Kenya mzima. So waruhusu county vijana waruhusiwe kufanya kazi.
Yes.
Kama mimi yangu mimi napewa 900.
Yes.
Sasa nikichukua 900 nikinunua miwa nitembeze, Kanjo anaenda nayo. Siku 14 nafaa nilipe, nalipa na nini?
Hiyo ni ngumu kwanza. Sasa naomba useme neno moja kuhusu hii county kwa sababu umeona umesema kwamba wanashika kwa hii county.
So,
Neno gani ungeweza kusema?
Hii kaunti yetu ya Uasin Gishu, ni gavana wetu koti moja.
Yes. Yes.
Aruhusu apange tu town vizuri, tujue barabara fulani ni ya hawkers, hii ingine ni watu wenye maduka, hii ingine ni wa mama mboga, hii ingine ni watu fulani.
Yes. Yes. Yes.
Na tufanye kazi vizuri.
Asante sana. Hii imekuwa ni sauti ya Mkenya. Usiongeze hata.
Aongeze pesa ni kidogo.
Hiyo pesa ni kidogo.
Hata Gachagua anasema ati 500 ama 1,000 ni mtura. Hiyo ni kwa yale maisha sasa hakuna pesa hapo.
Hakuna maisha.
Hiyo
Kwa hivyo hujapata, umechukua hapo.
Mimi sijachukua pesa hizi nisaidia.
Haiwezi kusaidia? Kwa hivyo mama tu kae tu.
Ngoja nikae wako weke pesa maana tu.
Ambia serikali neno moja.
Na president wewe, President Bonoko Ruto, tunakuomba futa Moses Kuria kazi.
Sawa sawa. Thank you for watching us. This is MC Goodluck na tuko ground tunatafuta sauti ya Mkenya. Wakenya wanatoa tu sauti yao, kila kitu yenye wanafeel na wafinya unatoa tu, na sisi tunaendelea tukipeana sauti ya Mkenya.